Kasaco TV, we make it happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na muda wetu unakwenda sana, alafu ndo wamefika. Najua tutasikiliza neno kwa muda mchache sana, alafu tutaelekea malaloni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunasikiliza neno kwa ufupi, alafu tunasitisha, tunaenda malaloni. Tunaenda kusoma pamoja na mimi katika kitabu kile cha Mathayo sura yake ile ya 20. Mathayo sura ya 6 mstari wake wa 26. Niombe tuelewane, makameramani wawe nyuma yetu tafadhali. Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 26. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maneno matakatifu, hawana ghala yeyote, hata hivyo Baba yenu wa mbinguni walisha ninyi, si wa thamani kuliko hao? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Muda tulionao ni mchache, lakini ni lazima tusikilize neno. Huyu kaisha tuacha, lakini neno ni faida kwa walio hai. Haleluya, haleluya. Maana baada ya hili basi kitakachotokea ni sisi kwenda malaloni. Niombe kwanza watoe hili, maana wanataka kutoa, wakitoa alafu baadaye tufuate taratibu ndogo iliyopo.
Amen. Heri mtu anayeamini
Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni.
usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Mwokozi, usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana, Bwana usifiwe, Yesu Mwokozi,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
usifiwe
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Yesu Kristo, Bwana, Bwana kwa furaha, kwa furaha tutakusanyika kusikia, kusikia maneno ya Mungu na mbinguni, na mbinguni karibu na Yesu.
Basi niombe sasa watu tukae sehemu husika ili twende tufuate taratibu chache zilizobaki, alafu tuelekee malaloni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Milele mbinguni. Sifiwe Yesu Kristo.
Umokozi, umokozi mzuri kabisa, usifiwe Yesu Kristo, Bwana, Bwana
Bwana nitakuona mbinguni.
mbinguni, usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Mwokozi, usifiwe yewe Yesu Kristo, Bwana, Bwana nitakuona mbinguni.
Usifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niombe kidogo ukimya kwa familia tafadhali.
Utaratibu.
Mtuachie nafasi chache tumalize taratibu tulizonazo ili tuelekee malaloni. Haleluya.
Amen.
Tafadhali, tafadhali naomba mtuachie nafasi ili tumalize tuelekee malaloni. Tunasoma maneno matakatifu. Baada ya maneno matakatifu itakuwa ni nafasi ya sisi kuelekea malaloni. Tunasoma katika Mathayo sura yake ile ya 5 mstari wa 26.
Maneno matakatifu yanasema, uangalieni ndege wa mwituni, hawapandi, hawavuni, wala hawana ghala yoyote. Hata hivyo Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si wa thamani kuliko hao? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuongee na mtu ambaye atakayelisikiliza neno katika jioni ya leo. Maneno yanatuambia kwenye kitabu kile cha Mathayo, ya kwamba Mungu analisha viumbe ambavyo alitupa sisi tupate kuvimiliki. Lakini viumbe vile ambavyo Mungu ametupa sisi tuvimiliki, havilimi, ikiwemo ndege, hawalimi wala hawaweki ghala na wala hawapandi. Lakini japokuwa hawalimi, hawaweki ghala, hawapandi, Mungu wa mbinguni anawalisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lisha Bwana anawalisha. Mungu anawalishaje watu wasiolima? Mungu anawaongoza katika utafutaji. Wanapotoka sehemu husika na wanakwenda mashambani kutafuta chakula, wanajilisha wenyewe, lakini pia wanalisha vitoto walivyo navyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika kila jambo ambalo Mungu alilokuwa ameliplani, ameanza kutufundisha kupitia viumbe ambavyo aliviweka ili sisi tuvimiliki, viwe chini ya umiliki wa sisi tulioumbwa kwa mfano wake. Ndio maana anasema japokuwa anawalisha ndege hao, je, ninyi niliowaumba kwa mfano wangu si thamani, sio wa thamani, sio watu muhimu kuliko hao? Maana yake kama anawalisha wale, anawaongoza katika njia za utafutaji, na sisi tulioumbwa kwa mfano wake ana uhakika wa kutuongoza tunapohitaji kuongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen ya bien.
Kwa katika utafutaji wote tulio nao, lazima tuongozwe na yeye anayetuwezesha sisi kupata nafasi zile tunazoenda kutafutia. Niombe wewe ulioko mahali hapa, huyu kaishatangulia, ametangulia asikilizi hichi tunachokisema, lakini wewe ulioko hai unatusikiliza katika jioni hii. Kumbe Mungu amepanda kutufundisha ya kwamba katika kila shughuli tunayoifanya lazima tumshirikishe yeye. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen ya bien.
Leo lazima ujiulize, mimi katika shughuli yangu lazima uwe wa Kristo. Ndio maana barabarani watu tunakutana, wapo wengi sana barabarani watembeza vyombo hivi vya moto ikiwemo pikipiki, lakini ujue mwenzako ambaye anatembeza amemshirikisha nani? Nani anamuongoza katika safari yake ya utafutaji? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kitu cha ajabu sana, umekaa lakini hauna nafasi ambayo kuna mtu uliyemwamini aliye na uwezo wa kukuwezesha wewe ili ufikie mafanikio ya kile unachokifanya, lakini pia hakulinde na mabaya ambayo anaweza kukutokea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa licha ya yale tunayoyafanya katika utafutaji, ni lazima tumshirikishe Mungu ambaye alituumba sisi kwa mfano wake. Kwenye shughuli zako unamshirikishaga nani? Ndio maana Mungu amewaambia wana wa Israeli, Mungu amewaambia wana wa Israeli ya kwamba watoke waende katika nchi ya ahadi, lakini yeye ndiye aliyekuwa kiongozi aliyekuwa anawaongoza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yeye ndiye aliyekuwa kiongozi. Moses alikataa malaika asiongoze, akasema nataka Mungu wewe, licha umenituma kupeleka taifa katika sehemu husika, lakini wewe ndiye uniongoze. Wewe katika safari zako nani anakuongozaga? Ukiongozwa na Kristo atakulinda dhidi ya mabaya yote. Ukiongozwa na Kristo, kabla hujaingia kwenye kazi zako, utamwalika yeye akuongoze na akuepushe na mabaya yote katika mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Licha ya majonzi tulio nayo, lakini kikubwa ni kuamini Nani uliyemwamini anayekuongoza? Wapo watu ambao wameamini kile ambacho walicho nacho, ndio maana wengi wanaongozwa na mairizi yanawalinda, wengine wanaiendea miungu inawalinda, lakini wewe unamwendea nani anayekulinda katika kile unachokifanya? Kwa shuko juu yako na wewe hujamwamini Kristo. Kristo anasema hakuna aifikaye kwangu asipovutwa na Baba. Kwa ili ufike kwa Kristo, Mungu anakuvuta kwa Kristo. Unapomwamini anaweka ulinzi juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua miaka tulionayo hapa, hakuna anayejua taratibu ya miaka yake. Hakuna anayejua kalenda ya miaka yake. Hata uwe mzuri kiasi gani, hakuna anayejua kalenda. Haleluya. Sasa katika kalenda yako ni nani uliyemwamini anayekuongoza? Licha ukifa ufe katika yule uliyemwamini, maana utafaidi yule uliyemwamini atakufaidisha kipi? Ukiwa kwa Kristo unafaidika kurithi milele pamoja na yeye. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa wewe ulioko mahali hapa leo, Mungu amependa kusema na wewe kwa habari ya utafutaji wako na kwa habari ya nani anayekuongoza, kwa habari ni nani anayekulinda, ili akulinde wewe ni wa kwake, maana hawezi kumlinda asiyokuwa wa kwake. Ndio maana aliambia wanafunzi, amkeni muombe ili msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo unapokuwa wa kwake, anakupa msukumo wa kuomba, anakuepusha na majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paliopo mafanikio lazima majaribu yatokee. Nani anakulindaga mpendwa? Licha tumempeleka mwenzenu ametangulia, ni mwenzetu ametutangulia, lakini kikubwa lazima utambue ulioko mahali hapa. Acha wakupiga kelele wapige, lakini wewe maisha ni ya kwako wewe peke yako. Nani uliyemwamini? Nani anayekuongoza? Nani ambaye anakusaidia katika kile unachokifanya? Mungu atubariki. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana.
Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wasaa mzuri wa kufanya changizo kwa ajili ya familia. Nitaalika wimbo kwa ufupi tu, lakini yeyote ameleta sadaka yake kwa ajili ya mchango wa familia aje aweke pale.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hao mpendo tumeenda, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamebaki wanahitaji msaada wako. Piga ngoma kwa dakika 2 tu tafadhali.
Ameniweka huru kweli, Mwokozi wangu siku zote nimeokoka.
Kwa ajili ya familia tafadhali.
Nafurahi na maana dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu.
Iweni chako tafadhali, tafadhali.
Nafurahi dhambi zangu zimetoka, haleluya, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Ninaokoka, nafurahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, yeye nitamuimbia na kumwimbia kwa furaha, nimeokoka. Nafurahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, nafurahi, haleluya, dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Ni wasaa mzuri wa kwenda malaloni. Naamini kwamba tujiandae, mambo mengine yanafanyika huko malaloni. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu, ni wasaa mzuri wa kuelekea malaloni. Tunahitaji utangulizi wako, utuongoze, utupiganie katika safari hiyo. Ninavunja kila ila zote za shetani. Bwana, tangaza ushindi.
Service bi. To yetu sangombe na bo. To
Toshila kentu kali.
Eh?
Toshila kentu kali.
Kale bo nyuma.
Naji to sangu no se.
Ah, no, no, no,
Kama ronda franga baba.
Kalwa.
Hello manda.
Kama tuwe tane mpaka
Ah, ni na mtukali. Mbona chabo? Mbona awao? Bili bila takia ni ebi. Ono ya kunje ntu. To.
Wacha.
Ito bango tana mbela bote. Ah.
Tuamsha kidogo.
Age wile.
Bosango o makaburi na tukali tona.
Wenyewe wanajua subiri gari. Toto alo kutola kila
Eh?
Toto ah.
Bango eno, to ya pole pole.
Atibo. Mpaka tukalo chwa ele penge.
Batu tukale bose bana.
Ona loto ano.
Vitu zuri kama anu ina maana mpaka tukalo tuto sakiranga.
Eh. Ona loto ano.
Kata mbona?
Ona loto.
Awe kale kama ni o.
Naona wacha kwa kwanza fera wala akaba maji.
Chako.
Wacho ete ina toloko lako.
Sa okoma wewe.
Kia boda tu.
Yana za umama.
Munga pungi manga.
Sio Mungu
Ni wa kwanza. To. Ikabe shira wa.